Hospitali Mama Samia, mimi na mtoto anaumwa yuko ndani, sijampeleka hospitali, hajafanywa dialysis mpaka hapa ninapokuambia. Kisa hela. Kwa hiyo atuangalie wanawake wenzio. Wangu anaumwa moyo, ni ugonjwa endelevu.
Hem, tu stop kidogo. Leo nilivyokuwa nafanya vipindi vyangu mtaani, kuna mama mmoja alitokea ghafla na akanyang'anya maiki na akaanza kuongea yake ya moyoni. Yaani ilikuwa kama fursa kwake, alivyoona kana hapa ndo pa kuongelea. Hem, tusikize mpaka mwisho afu tuone, uweze jua chochote kinaweza kutokea. Ilikuwepo hivi.
Afadhali uchukue na wewe pia. Na ambaye nampenda mume wangu.
Mama Samia, asalamu alaykum. Naitwa Kalunde Fahadi Mzee kutoka Mabibo. Mama Samia tunakupenda, mitano tena tunakupa. Ila Mama Samia tunachoomba na hospitali Mama Samia. Tunampeleka mgonjwa hospitali, mtu anadaiwa milioni 10, mtoto wako anaumwa. Unaitoa wapi milioni 10 ikiwa wewe unapika maandazi na sambusa? Tuangalie mama kwenye hospitali, tunaomba mama hospitali tuangalie bima za afya, tutafutie wanawake tunavyokopa mikopo, mtukate bima za afya kinguvu. Tunadhalilika mtaani kwa watoto wetu wanaumwa, wengine watoto wanaumwa figo, moyo, tunashindwa. Mama Samia tusaidie hospitali kikubwa pia na mikopo ya riba nafuu, tusaidie mama, mitano tunakupa wanawake wenzio, lakini hospitali kwa watoto wetu Mama Samia, tunauguzwa, tunaumia na watoto wetu.
Wengine watoto mfupi.
Tunaumia sana kwa watoto mama, tusaidie mwanamke mwenzetu. Changamoto ya kwanza hospitali. Mfano mimi nampeleka mwanangu hospitali. Naambiwa dishani nilipe 1000, 15,000. Lakini 15,000 sina, nitapambana, nitapambana, nitalipa. Mwanangu analazwa, nakopeshwa. Kwa mfano analazwa anadai 500,000. Nakopeshwa pale 500,000 usiku ule. Lakini alfajiri ile hela nimeshafanyaje? Nimeshailipa. Naitoa wapi kwa wakati ule? Apeleke polepole kwa sababu mwanangu anaumwa moyo, ni ugonjwa endelevu. Ugonjwa endelevu, lipa 50,000, lipa hivi. Angalia kwenye magonjwa kama hayo makubwa makubwa, tunadhalilika kina mama kwa watoto wetu tunaumia. Mimi hapa na mtoto wangu Ganzila juzi kalazwa, sisemi sana, yeye wamehusia tu, angalie hospitali. Kakiwa kama mwanamke angalie hospitali, maradhi yanatuumiza sisi akina mama pia. Ukiacha riba nafuu za mikopo, hizo ni starehe na nini, lakini hospitali Mama Samia, mimi na mtoto anaumwa yuko ndani, sijampeleka hospitali, hajafanywa dialysis mpaka hapa ninapokuambia. Kisa hela. Kwa hiyo atuangalie wanawake wenzie. Ongea makubwa ya madudu.
Mama.